Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena, na kama ambavyo tumekuambia tangu mwanzo kwamba hivi tunavyozungumza wanafunzi wanaomaliza darasa la saba zaidi ya 1,300,000 hivi wanahitimisha mitihani yao ya darasa la saba na wanaendelea na mtihani hivi sasa. Tutaweza kuona nini ambacho kinaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, baadhi ya maeneo tu nchini tuweze kupata picha hiyo, lakini tunaungana na wewe pia kuwatakia heri sana wale wote ambao leo wanahitimu darasa la saba. Tutakuomba hapo baadaye kidogo utupigie kupitia 0763809770 kwa WhatsApp video call kuweza kuchangia mjadala wetu hapa, lakini tutakupa nafasi pia ya kumtakia yeyote ambaye anafanya mtihani wa darasa la saba leo, ikiwa ni mwanao ama mtoto wa ndugu yako, mdogo wako na kadhalika. Tashiriki pamoja nasi katika mjadala huu. Tunamulika safari hii ya miaka saba tangu mwaka 2016 walioanza darasa la kwanza mwaka huo, hivi sasa wanahitimu darasa la saba, na naweza kusema ni zao la kwanza la elimu bila ada tangu serikali ya Tanzania ilipoanza kutekeleza jambo hilo, na tangu uhuru au unaweza kusema tangu kuumbwa kwa Tanzania haijawahi kushuhudiwa wanafunzi wakihitimu darasa la saba wengi kiasi hiki. Imekuwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 22 kutoka mwaka uliopita. Tunaye hapa Dr. Wilberforce Meena ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, amekuwa pia mtafiti akifanya kazi katika taasisi ya Haki Elimu, mwalimu wa zamani, lakini pia ambaye amebobea katika masuala haya ya elimu. Tunaye hapa katika studio zetu za Dar es Salaam. Kabla ya kuangalia katika maeneo mbalimbali nini ambacho kinaendelea, Dr. karibu sana.
Asante sana.
Kama nilivyosema hapo ni zao la kwanza la elimu bila ada tangu tulipoanza kutekeleza jambo hili. Wakati wanafunzi hawa wanamaliza darasa la saba na tukihusianisha na safari hii ya elimu bila ada, tuna nini ambacho tunakitarajia hapa?
Kama ambavyo mkishasema, tunaona kwamba idadi ya wanafunzi wanaomaliza darasa la saba mwaka huu ni idadi kubwa sana.
Ndio.
Ongezeko la asilimia 22 ni ongezeko kubwa sana. Kwa hiyo na mimi nataka kuwatakia kila la heri hao ambao wanafanya mtihani wa darasa la saba leo hii. Lakini maana yake ni kwamba wanafunzi watatarajiwa kuingia sekondari kuanzia mwakani sasa. Kwa mfumo wetu wa elimu tulionao, idadi hiyo pia itaongezeka. Kwa sababu mwaka jana wanafunzi ambao waliingia sekondari na kufaulu walikuwa 907,000 na walikuwa wamemaliza walikuwa ni 1,107,000. Sasa kuna ongezeko la karibu almost 200,000 na kitu. Kwa hiyo tunaona kwamba mwakani wanafunzi wengi zaidi wataingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo hilo ni ongezeko kubwa sana. Lakini pia ujue Watanzania pia wanaongezeka, idadi yetu pia ni kubwa. Umesema tangu uhuru, lakini pia uhuru, wakati ule wa uhuru tulikuwa wachache, sasa hivi tunakaribia milioni 60. Kwa hiyo na
Idadi ya Watanzania
idadi ya Watanzania inaongezeka na kila mwaka itaendelea kuongezeka.
Sawa sawa. Lakini hata hivyo tumeshuhudia ongezeko la ile udahili enrollment ya wanafunzi tofauti na miaka iliyopita. Lakini tutarejea kwako hapo kuzungumza zaidi. Hebu tuangalie kwa upande wa Morogoro, tuzungumze na baadhi ya viongozi wa Morogoro katika mkoa huu tuweze kuona shughuli nzima inakwenda namna gani, na hapa tutazungumza na mkuu wa wilaya moja ya wilaya kule Morogoro, Gairo bila shaka tuangalie katika wilaya ya Gairo, tuweze kuzungumza na Jabir Makame ambaye ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, kama wananisikia, naambiwa yuko na mwenzetu pale Teresia Mwanga, sijui kama mnanipata, na karibuni sana. Habari za hapo?
Good luck, tunakupata vizuri hapa Morogoro.
Karibu uendelee Teresia.
Yasi, niko katika moja ya shule hapa Morogoro, shule ya Gairo A, ambapo ni miongoni mwa shule ambazo zinaungana na wanafunzi wanaungana na wanafunzi wenzao darasa la saba kufanya mitihani yao ya kuhitimu elimu ya shule ya msingi. Na katika shule hii kuna wanafunzi takriban 175, lakini pamoja nami niko na mkuu wa wilaya ya Gairo Jabiri Makame ambaye atatueleza namna maandalizi yalivyo kiserikali, lakini wamewasaidiaje wanafunzi ambao wanakaa katika sehemu ambazo miundombinu sio rafiki kuhakikisha nao wanafanya mitihani vizuri na mwisho wa siku wanapata matokeo mazuri.
Asante sana. Kwa upande wa wilaya ya Gairo, kama inavyofahamika kwamba tarehe ya leo nchi nzima wanafunzi wameanza kufanya mitihani yao ya darasa la saba, na kwenye wilaya yetu tunazo takriban shule za msingi 70 na tuna watahiniwa wapatao 5790. Na mpaka hivi sasa taarifa ambazo tayari nimezipokea ni kwamba mitihani yote tayari imeshasambazwa kwenye vituo na wanafunzi wameshaanza kufanya mitihani, na hatujapokea taarifa za wanafunzi wote ambao labda wamepata changamoto ambayo ikapelekea kutoweza kwenda kuingia kwenye madarasa ya mitihani. Kwa hiyo mitihani inaendelea vizuri. Na maandalizi ambayo tuliyafanya kwa upande wetu kama wilaya, tulianza mapema kabisa tangu mwaka jana tulipopata matokeo ya darasa la saba, tukabaini kuna baadhi ya changamoto, tulianza kuweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaongeza ufaulu wa wanafunzi kwa kuboresha mbinu za ufundishaji, lakini pia kwa kuweza kufanya ufuatiliaji, kutokomeza masuala ya utoro pamoja na changamoto zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine zinasababisha wanafunzi waweze kutofanya vizuri kwenye mitihani yao.
Good luck, unatupata?
Naam, nawasikia vizuri Teresa, labda pengine tumuulize mkuu wa wilaya hapo, hali ya maandalizi ikoje tangu ambapo wameandaa mitihani kufika kwa wakati katika vituo katika wilaya yake hiyo, mambo yamekuwaje? Kuna changamoto zozote ambazo pengine zimejitokeza?
Mpaka sasa hakuna changamoto zozote ambazo zimejitokeza. Mitihani yote imesambazwa kwa wakati na tayari wanafunzi wote wameshaingia madarasani na wako wanafanya mitihani hivi sasa. Kwa hakuna taarifa za changamoto yote ambazo zimejitokeza, kwa sababu ili kuweza kurahisisha usambazaji wa mitihani kwa haraka tuligawanya wilaya yetu katika vituo kama 12 ambako mitihani yote ilipelekwa kwenye vile vituo ambavyo vinalindwa na askari polisi. Kwa hiyo asubuhi vinatolewa tu kwenye kituo kile na kusambazwa katika maeneo ya zile shule za jirani ambazo zinahusika na hicho kituo husika. Kwa hiyo mitihani imefika kwa wakati katika maeneo yote.
Ni nafasi yenu wenyewe kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ambayo wewe unaiongoza katika kuhakikisha kwamba inasimamia usalama, lakini kuna changamoto ambazo huwa zinajitokeza kwenye masuala ya mtihani kama vile udanganyifu kwenye mtihani, wizi wa mtihani na changamoto nyingine ambazo zinahusiana na mambo ya kiusalama ambazo zinaweza zikajitokeza katika zoezi zima.
Nafasi ya kamati ya usalama ya wilaya kuhakikisha kwamba mitihani inafanyika kwa hali ya utulivu na kudhibiti vitendo vyovyote vya kuweza vya udanganyifu, vitendo ambavyo vinaweza vikapelekea kuharibu mitihani. Kwa hiyo tumejipanga, tumesambaza askari katika maeneo yote kuweza kuhakikisha kwamba hata katika shule zenyewe hakuna mwingiliano wowote wa watu wengine ambao wanaweza kupita labda kwenye hizo shule wakaweza kuleta usumbufu kwa vijana ambao wanafanya mitihani. Kwa hiyo tulijipanga na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kikubwa kabla hata ya kuingia kwenye mitihani na kuanza shughuli za mitihani, tuliwaelimisha walimu pamoja na wasimamizi wote kwamba ni afadhali tupate matokeo ambayo sio mazuri, lakini watoto wao wamefanya wao wenyewe kwa akili yao, kuliko kuja kupata matokeo mazuri ambayo yamehusisha tumeyapata kwa njia ya udanganyifu, kwa sababu kwa njia hiyo tutakuwa tunabweteka na tutashindwa kuchukua hatua kuweza kubaini mapungufu yetu na kuchukua zile hatua za kuweza kuboresha hali yetu na kuweza kuinua kiwango cha ufaulu.
Naam, asante sana mkuu wa wilaya, tunakushukuru kwa hayo, na bado tutaendelea pia kuongea na viongozi mbalimbali katika shule hiyo ya msingi Gairo A. Lakini kama ambavyo tumeona hali ni shwari wakati huu ambapo wanafunzi tayari wamekwisha anza kufanya mitihani yao. Teresia, tunafahamu hapo bado uko na viongozi akiwemo kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Gairo Msifwaki Haule.
Ndio, bado niko naye hapa na anakusubiri wewe sasa uanze kumwambia ni kitu gani ambacho unakihitaji katika halmashauri ya wilaya ya Gairo.
Naam, karibu sana Msifwaki, hebu tueleze kwa muktasari hali pia ya maandalizi kwa upande wenu imekuwaje?
Okay, asante nashukuru. Kwa upande wa maandalizi, halmashauri ya wilaya ya Gairo iko vizuri kabisa. Tangu jana na wiki yote hii tumefanya maandalizi na mpaka hivi tunavyoongea shule zetu zote 72 ziko tayari Wanafunzi wote 5790 wanaendelea na mitihani yao, hatujapokea taarifa yoyote tofauti. Lakini kama halmashauri na wilaya tumejipanga vizuri, hata kama kutakuwa na dharura yoyote, kila kitu kiko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haliharibiki jambo lolote. Kwa siku zote hizi mbili mitihani inafanyika vizuri kama ambavyo ilipangwa.
Nini ambacho mmewahimiza walimu na wasimamizi kwa ujumla wake?
Kwa ujumla wake tumewahimiza walimu na wasimamizi kuwa waangalifu kwamba kusiwepo mwanafunzi yoyote ambaye hataweza kufanya mtihani kwa namna yoyote ile. Aweze kuwasiliana haraka na viongozi ili tuweze kumsaidia mwanafunzi yoyote asishindwe kufanya mtihani wake siku hii ya leo. Na vile vile swala zima la udanganyifu tumewaasa sana kwamba lazima kila mtoto apimwe uwezo wake, kusiwe na udanganyifu wa aina yoyote ile kwa watoto wenyewe hata kwa walimu. Hayo ndio tumewaasa.
Na kwa shule ya msingi hiyo ya Gairo A asubuhi ya leo, mmejionea yapi ambayo yanaridhisha na hata ambayo mmeona pengine ya kurekebisha?
Ya hapa Gairo A pako shwari, tangu asubuhi tuko hapa, watoto wametulia sasa hivi wako madarasani wanaendelea na mitihani yao. Leo wana mitihani mitatu, wana hisabati, wana Kiingereza na maarifa na mitihani ya uraia tuseme. Wanaendelea vizuri kabisa, hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuko shwari.
Sasa nataka nirejeshe hapo kidogo kwenye swala la usimamizi. Utaratibu wa kusimamia mtihani mmewekaje kwenye halmashauri yenu? Mwalimu kwa mfano ambaye yuko hapo, ambaye anafundisha katika shule hiyo, ni mwajiriwa hapo, yeye anaweza kwenda kusimamia mtihani katika shule gani?
Aha. Sijakupata vizuri mtangazaji.
Nimesema utaratibu wa kusimamia mtihani ukoje, kwamba kwa mfano mathalan mwalimu wa shule ya Gairo A anaweza kwenda kusimamia mtihani kwenye shule gani?
Walimu wote wamepewa mafunzo sawasawa na shule yoyote anaweza akaisimamia.
Sasa nasema utaratibu wa kuwapanga sasa kwenye shule ambazo wanaenda kusimamia mtihani, kwa sababu nafahamu hawatasimamia mtihani kwenye shule ambazo wanazifundisha. Kwa hiyo utaratibu unakuwaje kwamba anapangwa shule yoyote ndani ya halmashauri ama hata inaweza ikawa nje ya halmashauri, ama utaratibu mzima ukoje wa kuwapanga hawa walimu kwenye kusimamia mitihani?
Wengi wako ndani ya halmashauri. Lakini sio shule husika.
Sawa sawa. Shukrani sana, shukuru sana. Asante sana pia Teresa kwa kutukutanisha na mkuu wa wilaya ya Gairo pamoja na mkurugenzi wa halmashauri, kaimu mkurugenzi wa halmashauri. Asante sana. Bila shaka tutarejea kwako kama kutakuwa na lolote la ziada. Shukrani sana Teresa, asante sana.
Asante sana Goodluck.
Yeah. Tutaangalia pia katika maeneo mengine nchini hali ikoje. Mwenzetu David Wakarungi yupo katika baadhi ya maeneo hapa Dar es Salaam, ambapo atakapokuwa tayari muda si mrefu tutaungana naye tuweze kuona pia hali ikoje katika shule za Dar es Salaam. Baadaye pia tutaangalia katika maeneo mengine ya nchi. Lakini kwa sasa tuendelee hapa studioni. Tuko na Dr. Wilberforce Meena, na kama ambavyo nimekujuza hapo ni mbobezi kwenye masuala ya elimu ambaye pia amefanya shahada ya uzamivu Finland, nchi ambayo inatajwa kuwa ni nchi kinara kwenye ubora wa elimu duniani. Mara kadhaa ripoti nyingi zinaitaja nchi hii. Nimekudokeza hivyo kwa sababu nataka nichokoze, kwa sababu alikuwa kule, aliishi kule na alifanya PhD kule. Tuambie kule masuala ya elimu, hasa tunavyozungumzia ubora wa elimu, kwa sababu dunia nzima inatazama nchi hii kama mfano wa kuigwa, kwa sababu wanasema ndo nchi ambayo ina elimu bora zaidi. Mambo kule yakoje?
Mambo kwa kweli ni kikubwa ambacho kimeifanya Finland kupata mafanikio makubwa sana nafikiri katika elimu yake. Kwanza ni kuhusu walimu. Walimu katika ile nchi kwa kweli wanapata mafunzo ya hali ya juu sana ambapo wanaandaliwa kuwa wataalamu na wanaandaliwa kufanya utafiti. Kwa hiyo unapomzungumzia mwalimu katika nchi ya Finland, kwa kweli ni mtu ambaye ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Na kuna wakati walimu wote walikuwa wanafundisha katika nchi ile walikuwa wanatakiwa wawe na shahada ya shahada ya uzamili kwa maana ya master's degree.
Mhm. Mm.
Na wote lazima wafanye. Mfumo wao wa kutoa mafunzo ya ualimu wenyewe wanasema ni lugha ya Kiingereza wanasema ni research based.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu anaandaliwa kuwa mtafiti, kwa sababu wakati wote mwalimu anapofundisha anatakiwa afanye maamuzi.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema tunaandaa walimu ambao wanaweza kufanya kutafakari kila wakati. Kwa hilo ni la kwanza.
Mm.
Kwanza walimu wameandaliwa sana sana kiasi cha kutosha.
Mm.
Lakini pia ujue ile elimu ile katika nchi ile elimu hakuna shule za zinazosema za binafsi.
Binafsi.
Mm.
Yaani elimu yote inatolewa na shule zote ni za serikali.
Na serikali. Kwa hakuna shule binafsi hata moja Finland.
Kwa kweli ni ngumu sana kule. Kwa hiyo watu wote wanakwenda katika ule mfumo wa shule za serikali, na katika zile shule wanafunzi kwa kweli wanapata facility za kutosheleza.
Mm. Mm.
Kwa maana ya kwamba ukienda shuleni wanafunzi wanapata chakula cha kutosha, maeneo ya kusomea ni mazuri, na hata walimu wenyewe kama anavyosema sasa wameandaliwa jinsi ya kuwasaidia, kwa sababu sisi hapa tunafanya mtihani wa darasa la saba mwaka huu, na huu mtihani wetu wa darasa la saba ni mtihani wa kuchuja.
Eh. Ndio.
Sasa unajua, na ndio maana unaona hii hali ilivyo. Mimi ningetamani kwamba tunapofikiria sasa kuwa na elimu ya lazima kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato, kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne labda kwa mfano, mtihani wa darasa la saba ungeweza kuchukua mtazamo tofauti.
Eh. Mm. Ndio.
Badala ya kuwa mtihani wa kuchuja wanafunzi, labda ungeweza kuwa mtihani wa kuweza kubaini uwezo wa wanafunzi zaidi kujiunga na kidato cha kwanza.
Mm.
Sasa hii ni tofauti pia hata ya jinsi ambavyo sisi tunafanya tathmini hapa. Wenzetu wanaangalia zaidi uwezo wa kutenda, uwezo wa kujieleza, umahiri wa wanafunzi waliokuwa nao.
Mm.
Lakini sisi hapa tunafanya kazi kubwa ya kuwalinganisha wanafunzi wetu. Na ndio maana utaona kwamba inapofikia wakati wa mtihani kuna kuwa na maandalizi mazito sana ambayo kwa tension kubwa sana kwa sababu ya lile wazo la kuchuja.
Mm. Tension.
Lakini sasa ukiangalia kama mwaka jana wanafunzi karibu 93% walifanikiwa kwenda sekondari.
Mm.
Ni kama 7% tu hawakuchaguliwa kwenda sekondari. Sasa ukiangalia kama nayo kama wanafunzi wengi sana wa elimu ya wanaomaliza darasa la saba wanakwenda sekondari, basi tuna haja tuangalie pia aina hii ya mtihani.
Mm. Eh.
Ili uwe ni mtihani sasa ambao tu mwalimu atakapokwenda, wanafunzi watakapoenda kidato cha kwanza, walimu waweze kujua kwamba huyu alipotoka kule alikuwa na hiki na hiki na hiki, na hapa sasa nimsaidie hiki.
Mm. Mm. Kwa hiyo wote waende, maana yake unasema unamaanisha.
Maanake wote waende.
Eh.
Kwa sababu ni tunazungumzia elimu. Kwa hiyo na kama tukisema wote wanaenda, maanake basi huu unaweza kuwa kama unafahamu darasa la 4.
Mm. Eh.
Tuna ule upimaji wa darasa la 4.
Eh. Kwamba mwalimu wa sekondari anajua huyu mtu alikuwa uwezo wake ulikuwa huu kwa mujibu wa matokeo haya, sio?
Exactly.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa na upimaji wa darasa la saba badala ya kuwa na mtihani wa darasa la saba.
Mm. Mm. Upimaji inakuwa ni upimaji.
Upimaji tu wa darasa la saba, kwa sababu tunataka wanafunzi wote sasa waende, kwa sababu hata tukiwachuja, kwa mfano tukiwachuja sasa kwa umri wanaoendea, wanaanza shule na miaka 6 alafu anamaliza na miaka 12.
Mm. Mm. Aha.
Sasa ukimchuja mtoto wa miaka 12
Eh.
unataka aende wapi? Huyu anatakiwa aende mpaka afike kidato cha 4.
Sasa. Mhm. Tarejea kwako hapa daktari. Namkumbusha tu mtazamaji wetu hapa kwamba unaweza ukatupigia hapa kupitia 0763809770. Unaweza ukatukumbusha tu kwamba na wewe pia wakati unafanya mtihani wa darasa la saba ilikuwa mwaka gani na ilikuwaje? Na tutakupa pia nafasi ya kumtakia heri ya mtihani ama kila la heri kwenye mtihani yeyote ambaye anahitimu darasa la saba leo, awe mwanao ama mtu wako wa karibu. Na unaweza pia ukachangia mjadala huu ama ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili hapa. Tuko na Dr. Wilberforce Meena ambaye ni mtaalam mbobezi kwenye masuala ya elimu na utafiti kwenye masuala ya elimu. Na bado narudi hapo hapo kwenye Finland ulikosoma wewe, ulikuwa unasema kulikuwa hakuna mtihani. Natamani kujua walikuwa wanatumia utaratibu gani kwa kuwapima sasa kujua huyu wanafunzi huyu ana kiwango hiki
Yani yes,
Kwenda katika hatua nyingine pia.
na ile kuvuka kutoka darasa moja kwenda lingine ama kutoka kiwango kimoja kwenda kingine inakuwaje?
unajua tunayo kitu tunachosema sasa upimaji endelevu, upimaji wa kila siku.
Eh.
Mwalimu kama mtaalamu anakuwa jukumu la kuangalia maendeleo ya kila mtoto peke yake.
Eh.
Kwa hiyo walimu wana nafasi kubwa sana ya kufuatilia maendeleo ya watoto, kwamba na pale wanachoangalia ni uwezo wa kutenda. Sasa anaweza akatenda hiki, anaweza akatenda hiki. Iko mitihani kwa ajili ya mwisho ya kitaifa ambayo wakati mwingine katika nchi nyingine ni uamuzi wa kufanya ile mitihani. Lakini ndani ya mfumo wenyewe zaidi ni tunatumia neno hilo upimaji. Kwa hiyo ili utoke ngazi moja kwenda ngazi nyingine, mwalimu anakupima, anaona unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki, na anakurekebisha. Ndio utaratibu ambao unatumika, ambao kwa hapa Tanzania utakuta kwamba tunao mfumo wa upimaji wa kila siku darasani ambao tunategemea walimu waweze kuwapima watoto wetu, waweze kuwaeleza uwezo wao.
Ndio, ndio.
Lakini kwa bahati mbaya sana sisi tumejikuta tunaegemea sana kwenye mtihani wa mwisho huu ambao unafanywa na baraza la mitihani.
Ndio.
Sasa hiyo nafikiri ni changamoto kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo mtihani wa mwisho hauwezi kuvipima. Kwa hiyo lazima uwe na mfumo imara wa kuhakikisha kwamba walimu wanafanya upimaji wa kila siku, wanaweza kueleza kufuatilia uwezo wa utendaji wa watoto wao, wanaweza kuwasaidia watoto wao nini cha kufanya.
Ndio.
Ndio kitu ambacho wenzetu wanakifanya. Unaposema ni professional teacher, kweli ni mwalimu ambaye anamsaidia na anaweza akamuelezea mwanafunzi wake kwamba huyu mwanafunzi ana uwezo huu, ana uwezo huu, ana uwezo huu, na nitakuwa nimsaidie hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Tunajadili haya kwa sababu pia tuko katika mchakato wa kubadilisha elimu na mengi ambayo yanapaswa kufanyika, mitaala ya elimu.
Kubadilisha mitaala.
Ni kipi ambacho unatamani kibadilishwe pia kwa mtazamo wako na uzoefu ambao umekuwa nao kwa mataifa mengine?
Sasa yes. Unajua sijajua sasa mtaala utakao kuja utakuwaje, na sijafahamu mpaka sasa hivi kwamba muundo wa elimu yetu utakuwaje. Lakini kama ukiangalia yale mapendekezo ya sera 2014 ambayo labda hatukuitekeleza sana, ilikuwa inasema kwamba tutakuwa na elimu msingi ya miaka 10, kwa maana ya kwamba unaanza darasa la kwanza labda mpaka darasa la 10. Kwa mimi katika mfumo huo nilikuwa natamani huo mwendelezo uwe wa moja kwa moja ili tupunguze hii tension ya mitihani mingi katika nchi yetu, ili wanafunzi wapate nafasi ya kujifunza zaidi, kwa sababu wanafunzi wetu zaidi sasa wanajifunza mitihani kuliko
Wanasomea mitihani.
Kufaulu mtihani.
kufaulu wanasomea mitihani. Sasa kusomea, kwa hiyo tunakuwa ni nchi ya mitihani. Sawa, mitihani hatuwezi kuikataa, lakini kuna haja ya kuipunguza mitihani ili wanafunzi wapate nafasi ya kusoma.
Ya kujifunza. Maanake mtihani ukiisha ukimuuliza ashasahau vyote.
Kwa sababu utakuta sasa kwa
Alisoma kwa ajili ya kujibu mtihani.
sababu alisoma kwa ajili na mwalimu alimfundisha kwa ajili ya mitihani. Na utakuta kipindi hiki cha mwisho wanafunzi
Na unaambiwa kabisa ukiulizwa hili unajibu.
wanatumia muda mrefu sasa kusoma mitihani, makaratasi ya mitihani iliyopita badala ya kusoma ule mtaala. Sasa matokeo yake basi unapata mtu ambaye kama unavyosema kwamba amemaliza, ukimuuliza anachoweza kukifanya inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo unashauri upimaji uwe namna gani, dokta? Unashauri upimaji uwe uweje? Yaani upimaji uweje kupo?
Upimaji ambao unatakiwa kufanyika sana ni ule upimaji ambao unafanyika kila siku na mwalimu darasani, ambao mwalimu anatakiwa ajue uwezo wa utendaji wa kila mtoto. Kwa sababu kwa mfano ikifika mtoto kwamba labda amefika darasa la 4 hajui labda kusoma, labda kwa mfano katika issue kama hiyo, ina maana mwalimu hajawahi kumfuatilia yule mtoto na wala hajawahi kumpima. Ndio maana yake.
Sasa inapokuja kwenye swala la kama ni hivyo dokta, inapokuja kwenye swala la kumpa mtu kazi, tutathibitisha vipi kwamba huyu mtu ana qualify ama ana uwezo, ana sifa na vigezo vya kufanya hiyo kazi? Kwa sababu sasa hivi tunachotumia ni vyeti hivi vya matokeo ya mitihani kama ya kitaifa, darasa la 7, form 4, form 6, chuo kikuu.
Hatujasema kwamba kabisa kwamba hakutakuwa na mitihani, hapana.
Ndio.
Lakini tunasema katika mfumo ambao una elimu msingi ya miaka 10, basi uweke msisitizo zaidi katika upimaji na kuwajengea wanafunzi uwezo. Kidato cha 4 wanaweza wakafanya mtihani sasa. Kidato cha 4 wanaweza kufanya mtihani, kidato cha 4 ili kuhakikisha kwamba kama nchi unakuwa na mfumo unaofanana. Kwa hiyo ni kweli unaweza ukawapa walimu uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu kama hivyo, lakini mahali fulani utaweka mtihani, lakini isiwe mingi sana kiasi hicho kufanya kwamba mfumo wote wa shule sasa huwe ni wa kusoma nini, wa kusoma mitihani. Lakini pia hata hiyo ajira uliyosema ya vyeti, kuna sehemu nyingine wanaenda kukuangalia kwanza unachoweza kufanya, alafu ndio baadaye wanakuuliza cheti. Wako watu wanaajiri kwa mfumo huu, wala hawakuulizi cheti, wanakuuliza maswali mengi, alafu baadaye wanakuuliza hivi
Elimu ya kiwango gani?
una qualification gani? Elimu ndio inaulizwa baadaye.
Baadaye.
Sasa hapa tunaanza na vyeti. Sasa ukianza na vyeti kweli watu wanaweza kuwa na vyeti vizuri, lakini utendaji ukawa ni tofauti.
Unadhani kwa nini tunakuwa na watu wenye vyeti vizuri lakini utendaji unakuwa tofauti?
Asi kwa sababu amesomea mitihani. Amesoma mitihani, amekariri mtihani, na hii mitihani wanafunzi wenyewe ukiwauliza wanakuambia maswali yanarudia.
Kwa hiyo tunarudi pale pale.
Mwaka huu maswali yatakuwa ni haya. Kwa hiyo mtu anasoma akianza kufanya ule mtihani anakuta maswali yote karibu alishawahi kuyaona miaka miwili mitatu minne iliyopita, kwa sababu mtaala ni ule ule. Kwa hiyo hakuwezi kutoka kitu kipya zaidi.
Ndio, ndio. Na umezungumza kuhusiana na habari ya Finland kwamba hakuna shule tofauti na zile za umma, zile za serikali. Lakini hapa tuna shule mbalimbali zinamilikiwa na taasisi na sekta binafsi na nyingine za umma na vitu kama hivyo.
Hilo mimi sina shida nalo. Mimi nazungumza kuhusiana na utofauti unaoukuta kati ya mwanafunzi aliyesoma shule fulani na mwanafunzi aliyesoma shule fulani, na wote wakiwa wamehitimu labda darasa la saba ama kidato cha nne. Wakati mwingine unakuta huyu aliyesoma shule hii anakuwa na ubora fulani na huyu aliyesoma shule hii anakuwa na ubora fulani. Unadhani nini ambacho kingeweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba tukisema mwanafunzi fulani amemaliza kidato cha nne nchini Tanzania, tunajua kabisa moja kwa moja kwa elimu inayotolewa Tanzania wote watakuwa na uwezo kiasi gani, kiasi fulani, hata kama kutakuwa na tofauti zitakuwa kidogo?
Sasa kwa sasa hivi kwa Tanzania kwa kweli tunachozungumzia ni mtihani wa darasa la saba. Ndio matokeo ambayo hii mitihani unajua inafanywa na wanafunzi wote. Inafanywa na shule za umma na shule zisizo za umma. Matokeo yatatoka, wote watapata A. Sekondari tunaona hivyo hivyo kwamba ni mitihani ambayo inatumika kidato cha nne na kidato cha sita pia kuna hiyo mitihani. Kwa hiyo sisi kigezo kikubwa cha kuangalia kama ulikuwa kwenye shule ya umma au kwenye shule ambayo sio ya umma ni kwamba ni matokeo ya kidato cha nne, matokeo ya kidato cha sita. Sasa labda tukija kwenye swala la utendaji, tunachoona katika nchi yetu ni kwamba wanafunzi wanaosoma katika shule zisizo za umma wanafanikiwa sana, wanafanya vizuri sana kuliko katika wakati fulani kuliko katika shule za nini, shule za umma. Lakini pia tumeona matokeo ya mwaka jana ya kidato cha nne nafikiri, ambapo tuliona pia kwamba pia shule za umma zilifanya nini, zilifanya vizuri sana. Kwa hiyo kupata ulinganifu wa kutofautisha hii, sisi hatuna kitu kingine zaidi ya mitihani na vyeti. Sijajua kama ulikuwa unataka tuwe na kitu gani cha tofauti cha kuwatofautisha. Tunachoweza kujifunza tu ni kwamba labda hao ambao wanamaliza katika shule labda sio za umma, labda wengi watafaulu vizuri sana na labda wengi watakwenda juu zaidi, na labda hao ambao wako katika shule ambazo hazina miundombinu mizuri na labda shule ambazo sio za shule za umma, labda watakuwa wamefanya kwa kiwango cha chini kidogo. Lakini hatuna kigezo kingine sasa hivi katika nchi yetu.
Asante sana Dr. Meena kwa ufafanuzi huo. Na tulikujuza tutaungana na mwenzetu David Wakarungi akiwa hapa Dar es Salaam akitembelea na kujionea hali ilivyo katika baadhi ya shule, na tuungane naye kuweza kufahamu zaidi. David, habari na tuambie uko wapi? Naam, tutaweza kuungana naye pale ambapo David atakuwa tayari. Na yapo pia maoni mbalimbali ambayo yametolewa na kutakia heri wale ambao wanafanya mtihani hii leo pamoja na kesho katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini tunakukaribisha pia uweze ukatupigia simu kupitia 0763809770. Tuanze na haya ambayo ameandika Rais Samia Suluhu Hassan katika ukurasa wake wa Twitter. Na hapa Rais Samia anasema nawatakia kila laheri.
Naam, nawatakia kila laheri wanangu wote mnaoanza mtihani wa darasa la saba leo. Mwenyezi Mungu awape utulivu na sia njema ili mfanye vizuri mtihani yenu. Serikali itahakikisha maandalizi ya miundombinu ya kuwapokea wote watakaoendelea na kidato cha kwanza mwakani 2023 inakamilika. Ni salamu za heri hizo kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hizi bila shaka alizitoa akiwa Doha, Qatar, ambako alihudhuria mkutano huo. Lakini hapa Wizara ya Elimu na yenyewe inawatakia kila laheri, anasema management na watumishi tunawatakia kila laheri wanafunzi wa darasa la saba katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi unaoanza Oktoba 5 na 6, 2022, kwa maana leo pamoja na kesho. Naam, huo ni kwa upande wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Upande wa Angellah Kairuki ambaye ni waziri mpya wa TAMISEMI.
Naam, na hii ni kwa upande wa ofisi ya Wizara ya TAMISEMI ikiandika kwa niaba ya uongozi, management na watumishi na wa ofisi ya Rais TAMISEMI, nawatakia kila laheri watahiniwa wote wa mtihani wa darasa la saba mwaka 2022. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Angellah Kairuki. Mtihani mwema, ndivyo ambavyo imeandikwa hivyo. Naam, ni baadhi ya heri ambazo zinatakiwa kwa wale ambao wanafanya mitihani yao ya kuhitimu ya kitaifa ya darasa la saba. Na tunakumbusha pia unaweza ukatupigia simu kupitia 0763809770 utuambie nani ambaye ungependa kumtakia heri kwa katika mtihani wake huu wa leo ambao tayari umekushaanza na sasa wanafunzi wapo katika vyumba vya madarasa Jibu kile ambacho wamejifunza.
Naam.
Naam, tunaendelea hapa pia na mengi ambayo yanaendelea, lakini tupokee simu yako kabla ya kuendelea zaidi. Habari na karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Juma,
Juma, uko wapi?
nipo maeneo ya Vingunguti.
Naam, tafadhali punguza sauti ya runinga yako na utuambie nani ambaye unamtakia heri leo katika mtihani wake.
Halo, mimi nawatakia wanafunzi wa Zabiha Primary School ambayo iko Kinyerezi,
Naam.
lakini pia alikuwa nataka nimuulize huyo mkuu wa kitengo cha elimu hususan nchi yetu ya Tanzania kwamba nchi yetu iko katika marekebisho ya elimu, lakini mbona kama wao wanashindwa kuishauri serikali kwa wakati ili mradi kurekebisha Wizara ya Elimu juu ya mtaala wa Tanzania. Je, jukumu hilo mpaka sasa labda watairekebisha lini wao kama washauri wakuu wa serikali au Wizara ya Elimu?
Asante sana kwa swali. Tuko hapa na mshauri mwelekezi kutoka Haki Elimu, na pale ambapo hata nafasika basi utapata nafasi ya kueleza hayo. Asante sana Juma. Mena, sijui kama unaweza ukaligusia hilo.
Labda tunachofahamu ni kwamba kama ulivyosema toka awali kwamba serikali ipo katika mchakato wa kufanya marekebisho ya sera ya elimu pamoja na mitaala. Tunacho sisi kama Haki Elimu tumewahi kutoa andiko la kuhusu elimu tunayoitaka, tukapeleka mapendekezo yetu serikalini, lakini pia tumeshatoa maoni yetu mengi kuhusiana na mitaala na mengine ndio kama haya tunayatoa tunapozungumza hapa siku ya leo. Kwa tunategemea wale wanaofanya kazi ya kuandaa mitaala basi watayazingatia. Ndicho ambacho tunaweza tukakisema. Sasa sikujua tu yeye mwenzangu huyu ambaye ametoa hoja ni wapi panamsumbua.
Naam, asante sana.
Kwa nini anataka urekebishwe? Changamoto iko wapi? Ingekuwa vizuri sana kama angeisema.
Haya, unaweza ukatupigia simu, namba ndio hiyo hiyo 0763809770, lakini kama ambavyo tulikujuza awali, tuungane sasa na David Wakarungi. Habari David, na karibu sana.
Shukran sana Hilda Foya, na hapa nilipo ni katika eneo la Ilala Boma jijini Dar es Salaam, na mahususi kabisa nipo katika eneo ambalo lina shule mbili zilizounganishwa huku mtihani wa darasa la saba ukiwa unaendelea. Hapa kuna shule mbili kwa maana ya shule ya msingi Mkoani na shule ya msingi Boma, na tayari nipo na Alhaji Abdul Maulidi, afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa fursa adhimu tunazungumza naye huku tukizingatia taratibu za mitihani. Afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam, karibu sana.
Asante sana, asante.
Ndio. Kwanza kwa sasa hali ya ufanyaji mitihani ikoje kwa taarifa ulizonazo?
Ya, kwa sasa hivi taarifa nilizonazo, hali ya mitihani ni shwari, inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru kwanza serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu mahitaji yote yamekamilisha. Kwa hiyo na mahitaji yanahitaji ni gharama. Kwa hiyo gharama zote zimefika na sisi tumejiandaa vizuri, hali iko shwari. Na unaendelea ni mtihani wa kwanza mpaka sasa uko darasani, hakuna tatizo lolote. Nawashukuru sana serikali, lakini Baraza la Mitihani na mipango mizuri, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo wote kwa pamoja sisi kama watendaji tumefanikiwa vizuri.
Hapa tulipo kuna shule mbili. Kwa Dar es Salaam tuna shule ngapi?
Kwa Dar es Salaam sisi tuna shule karibu 794 ya 98, 798, lakini zinazofanya mtihani huu ni 763. Hizi nyingine hazijafika darasa la saba. Kwa hiyo 763 leo wako kwenye vyumba vya mitihani.
Kwa hiyo jumla yake hizo nyingine hazijafika. Na tutueleze tuna wanafunzi wangapi?
Ya kimsingi kwamba elimu msingi bila malipo mwaka huu ndo wanatoka watoto walioanza mwaka 2015. Kwa hiyo mwaka huu wanamaliza awamu ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia comparison, yani ukilinganifu, mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 81,000, lakini mwaka huu tuna wanafunzi 93,000. Kwa hiyo karibu wanafunzi 12,000 wameongezeka. Kwa hiyo 93,500 na 700 hivi. Lakini ukiangalia wasichana wako zaidi, wasichana wako 47,700 na wavulana wako 45,000. Kwa hiyo kimsingi tu kwamba hali ya wanafunzi ni wengi sana, haijawahi kufikiwa hii toka ianze, kwa sababu wanafunzi 93,000 ni wengi sana.
Ukilinganisha Dar es Salaam na wanafunzi 93,000, inawezekana mikoa mingine ikachukua karibu mikoa minne au mitano ukapata idadi hiyo. Kwa Dar es Salaam ni mmoja. Kwa hiyo lakini maandalizi tumejitahidi ya kwa maelekezo ya Wizara ya Elimu, miongozo yao, TAMISEMI, wasimamizi wakuu, kwa hiyo yote tumekwenda vizuri.
Idadi inapoongezeka ina maana kuna vitu vingine pia vinaongezeka. Kipi hasa kiliongezeka zaidi ili kuweza kumudu na kukidhi idadi?
Miundombinu. Miundombinu ilikuwa na maana kwamba madarasa, vyumba vya madarasa viliongezeka sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi tunapofanya mitihani hii leo hii, kama vyumba vya msingi havitoshelezi kwa sababu vinakaa wanafunzi 25 kwa darasa moja, lakini standard darasa moja tunapofundisha na wanafunzi 45. Kwa hiyo lazima kuna ongezeko kubwa, lakini vyote tumekuwa affordable na viko vizuri. Kwa hiyo miundombinu ipo ya kutosheleza na ndio maana unakuta hali ni nzuri. Lakini washukuru sana wana wazazi kwa sababu watoto wao wameandaa vizuri. Hatukupata kesi yote mwanafunzi kuchelewa. Na unajua Dar es Salaam katika hali ilivyo ya usafiri, lakini tunashukuru vyombo vya usafiri, tunawashukuru sana wenye vyombo vya usafiri. Tena wametoa ushirikiano wa kutosha sana. Lakini makondakta na madereva, watoto walipokuta, mimi niliamka saa 11 kuangalia hali halisi katika vituo vya daladala. Nilikuta kila daladala ikisimama wanafunzi wote wao wanaingia bila kuzuiliwa. Kwa hiyo wamewahi katika maeneo yao, kwa tunasema asante sana kwa ushirikiano huu, kwa kweli tuko pamoja. Asante sana, naomba uongeze hiyo juhudi, na wazazi nao wametoa ushirikiano wa kutosha sana. Kwa hiyo watoto wote watapata chakula shuleni. Kwa wazazi wamepeleka chakula shuleni watoto wao. Yeah.
Asante sana. Na tunafahamu kunapokuwa kunaendelea mitihani kama hivi huwa kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwa miaka ya nyuma. Katika kipindi hiki ni changamoto gani hasa mmejipanga isijirudie tena?
Mara nyingi sisi changamoto inayokuwa inajitokeza kunakuwa watoto watoro, yani siku ya mtihani wanatokea, alafu kunakuwa na hali ya kuzuiliwa zuiliwa. Lakini sisi mwaka huu hiyo hali tushatatua, hatuna watoto wa aina hiyo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa inakuwa. Lakini nyingine inakuwa ya usafiri, watoto kuwahi, lakini mwaka huu tumejipanga vizuri na wenzetu wa vyombo vya usafiri wametusaidia chini ya mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, bila kumsahau Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ameweka vizuri hali. Sasa hatuna shida, changamoto nyingine zote tumezicover na maana.
Ndio, na tunafahamu sasa mtihani unaendelea pia kesho. Labda ni neno gani la kuambia wadau wote, kwa wazazi, walimu wanaohusika kuhimiza ulinzi hapa pamoja na watu wa usafirishaji?
Kimsingi nawashukuru, lakini vile niwakumbushe kwamba mitihani itaendelea na kesho, ina maana ni siku mbili. Kwa hiyo ushirikiano uliotoa leo uendelee, wazazi waandae watoto wao mapema, wawape kifungua kinywa kule nyumbani na hatimaye wapeleke katika vituo vya daladala mapema. Vyombo vya usafiri navyo tunawaomba sana waendelee na hali waliofanya leo, na nadhani tutatoka vizuri.
Shukrani sana.
Watoto wamejiandaa, wamefundishwa vya kutosha walimu, na walimu ndio wanasimamia, wako vizuri vile vile. Lakini tunashukuru vile vile hali ya usalama iko vizuri, jeshi la polisi unaliona lipo kila kona. Kwa hiyo shule zote ziko shwari, hata katika shule ambazo wazazi walikuwa wanakatiza kufanya kama barabara katika maeneo mbalimbali, sasa hivi hawakatizi asubuhi hii na siku zote za mitihani. Tunawashukuru sana.
Shukran sana. Huyo ni Alhaji Abdul Maulidi, ni afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam. Kama ambavyo tumezungumza naye, ametueleza kuhusiana na idadi ya wanafunzi ambao wanaendelea kufanya mitihani sasa, zaidi ya wanafunzi 90,000 na shule 700 kadhaa zikiwa wanafunzi wameketi wanaendelea kufanya mitihani yao. Kama unaweza kuona mandhari ni tulivu kabisa, kila kitu kiko shwari, wanafunzi wanaendelea kufanya mitihani yao kwa ajili ya kutengeneza msingi na mustakabali wao wa kesho. Hatuwezi kupata picha zaidi ya hapa, kwani tunazingatia kibali na misingi ya ruhusa tuliyopewa. Na hapa kama nilivyokujuza hapo awali, kuna shule mbili, shule ya msingi Mkoani na shule ya msingi Boma. Shule zote hizi kwa sasa wanafunzi wameketi wanafanya mitihani yao. Na kutoka katika eneo hili la Ilala Boma jijini Dar es Salaam, nirejee kwenu studio zaidi. Mnaweza ikawa ni kama TBT kwenu Hilda pamoja na Goodluck. Ilikuwaje siku mnafanya mtihani wa darasa la saba? Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2009 hiyo.
Kwako sio?
Kwake sio, vijana wadogo hawa. Juzi tu hapo. Haya bwana David, shukran sana. Asante sana. Nikusomee maoni yako hapa ambayo umenitumia mtazamaji. Umenitumia maoni hapa Sylvester Matthew huko Iramba pale Singida. Sylvester anasema nawatakia kila laheri Wanafunzi wote wanaohitimu darasa la saba 2022 akiwemo mwanaye Juliana Sylvester wa shule ya msingi Kinampanda. Anamalizia kusema kwamba Dr. Meena na kuelewa vizuri sana, elimu yetu ilenge kujenga uelewa wa wanafunzi na si kufaulu mtihani.
Kuna maoni pia kwanza hili la nani, Dr. Meena amepokea salamu kutoka kwa Sylvester, sio?
Ndio.
Haya, lakini kuna maoni pia kutoka kwa Abbas Mohamed kutokea Zanzibar. Yeye anasema anamtakia kila laheri mtoto wake Idi Abbas Mohamed akiwa Chikuyu kule Dodoma, na watahiniwa wote pia Tanzania. Mola awabariki, ndivyo ambavyo anaeleza.
Naam, kabisa kabisa. Na kukumbusha pia, unaweza ukatukumbusha wewe wakati unafanya mtihani ilikuwaje? Ilikuwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani, na wakati huo mambo yalikuwaje? Halo, habari za muda huu?
Habari?
Nzuri kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Karibu sana. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Mbarak Faraj Huweli na naishi Chang'ombe.
Chango.
Nilikuwa nataka kutakia kila la heri shule ya Yemen na mdogo wangu pale Goma
Anasoma anaitwa nani?
anaitwa Abdallah, yuko la saba pale Yemen.
Anaitwa Abdallah.
Natakia pia heri Tanzania nzima faulu inshallah.
Inshallah. Bana wewe umemaliza kidato cha saba mwaka I mean, darasa la saba.
Inshallah. Kidato cha nne.
Umemaliza darasa la saba mwaka gani?
Kidato cha nne mwaka jana.
Nazungumzia darasa la saba.
Nimemaliza mwaka 2017.
2018.
17, 17.
2017. Mambo siku ya mtihani mambo yalikuwaje? Hebu tukumbushe.
Ndo kama hivyo tulikuwa tunaambiwa kuhusu labda tuwe tu makini katika kufanya mtihani. Ilikuwa siku nzuri, tumefanya mtihani vizuri kabisa na matokeo yalitokea mazuri alhamdulillah.
Safi sana. Shukrani sana kaka. Salimia Chang'ombe.
Asante.
Haya, nakukumbusha tena mtazamaji kwamba kidato cha saba si imetoa wapi. Kwa unaweza kutumia 0763809770 tuambie hapa kwamba wakati unafanya mtihani wa darasa la saba ilikuwaje, lakini unaweza kutumia nafasi hiyo pia kumtakia mtu wako wa karibu mtihani mwema. Tunaye hapa Wilberforce. Naona salamu zako umezipata, watu wanaelewa sana unachokisema kwamba isiwe tu kufaulu mtihani, iwe ni elimu ambayo watu wanatoka wakiwa na ujuzi.
Unajua mitihani sio kigezo kizuri sana cha kuzungumzia ubora wa elimu katika nchi. Mitihani ni component moja tu, kwa sababu mitihani haisemi sana kuhusu uwezo wa utendaji wa wale ambao wamefaulu ile mitihani. Kwa hiyo tunachoangalia mara nyingi ni kile wanachoweza kukitenda baada ya kumaliza shule. Na ndio maana katika mifumo mingine kunakuwa na mitihani na kuwa na upimaji.
Ndio.
Yaani kwa mfano tunaweza kuwa na upimaji wa kitaifa wanafunzi waliomaliza darasa la saba na isiwe mitihani, lakini tukaanza kuangalia, je, hao wanafunzi ni vitu gani wanaviweza kuvifanya, labda katika kusoma, katika sayansi, katika kujieleza. Hiyo ndio inaweza kuwa indicator nzuri ya kutuambia kwamba sasa ubora wa elimu yetu uwe kweli mitihani, kwa sababu lengo la mitihani yetu sana sana imekuwa ni ya kuchuja kama nilivyosema, na kuonyesha yupi anafanya vizuri na yupi hafanyi vizuri. Sasa wengine ambao hawataki kulinganisha hiyo hali, kwa sababu hutaki kutengeneza jamii ambayo inashindana. Kwa sababu unakuta kwamba katika mfumo wa shule unaanza kuwashindanisha wanafunzi toka wakiwa wadogo sana, wakati katika maisha halisi tunataka watu wasaidiane, washirikiane, wasishindane. Na kuna wakati tulikuwa tumeshapendekeza hata katika mifumo yetu ya elimu kwamba tuwe na mitihani ambayo haiwalinganishi wanafunzi, lakini inaelezea zaidi uwezo wa wanafunzi wa kutenda, kwamba huyu mwaka jana alikuwa hivi, mwaka huu yuko hivi.
Ndio.
Basi unamsema yeye peke yake kwamba good luck mwaka jana alikuwa hawezi kufanya hiki na hiki na hiki, lakini mwaka huu anafanya hiki na hiki.
Tuone mabadiliko.
Kwa hiyo unamwangalia good luck anavyobadilika na kwamba alivyoanza kazi hapa Azam alikuwa hivi, lakini baada ya miaka mitatu amekuwa hivi.
Sasa.
Kwa hiyo unamuelezea mabadiliko ya good luck kama good luck bila kumlinganisha na Foya.
Mtu mwingine.
Sasa.
Asante sana Dr. Meena. Tupokee simu yako. Habari na karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Salama, unaongea na Obert Nyondo kutoka mkoa wa Songwe, wilaya ya Ileje.
Nani?
Naongea na Obert Nyondo.
Naam, karibu sana. Nani unamtakia heri leo?
Asante, mimi namtakia heri mtoto wangu anaitwa Festo Nyondo. Anafanya mtihani leo wa darasa la saba.
Ndio.
Ndio, namuomba Mungu amsaidie ili aweze kufanya vizuri mtihani wake pamoja na wanafunzi wenzake wanaomaliza darasa la saba waweze kufanya mitihani vizuri ili waendelee vizuri na hatua inayofuata.
Asante sana. Wewe unakumbuka ulimaliza mwaka gani darasa la saba?
Ndio, nakumbuka mwaka niliyomaliza darasa la saba ilikuwa 1999.
Au gula ulikuwa kama kidato cha saba. Nini ambacho nakumbuka siku hiyo?
Ilikuwa ni siku ngumu sana ambao unakuta unapokuwa unaingia kidarasani unakuta kama kichwa kinawasha, mara muda mwingine unasahau hata vyote ulivyokuwa unavifanya huko nyuma, unakuwa kama una pressure.
Lakini mambo yamekuja kuwa shwari. Asante sana.
Nashukuru sana.
Na shukran sana. So bwana yeye alikuwa anahisi kama amesahau kila alichosoma. Kichwa kinawasha.
Ndio.
Na unakuta watu wengine pia wanakuwa na hali hiyo ya asubuhi kama morning sickness.
Na kipindi hicho waliokuwa wanavuka kwenda kidato cha kwanza, kidato cha kwanza ilikuwa ni wachache. Tofauti na hivi sasa tunaona Idadi ilikuwa ni chache.
Idadi ilikuwa chache.
Kwa hiyo kuna mchujo unafanyika, wengi sana wanaishia hapo darasa la saba. Lakini miaka inavyozidi kwenda tunaona idadi kubwa ya wanafunzi wanaweza kuvuka na kwenda kidato cha kwanza. Asante sana Dokta kwa kuja, shukrani sana, na asante sana pia kwa kutupa uzoefu wako na utaalamu wako pia. Na washukuru pia watazamaji kwa kuchangia mjadala huu na kuwatakia wanafunzi wa darasa la saba ambao wanahitimu leo na kesho. Pia salamu zimetoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwatakia heri na viongozi mbalimbali wa serikali kama vile Wizara ya Elimu na Wizara ya TAMISEMI. Na sisi pia Morning Trumpet tunawatakia wote ambao wanafanya mtihani, mtihani mwema na mkafaulu, msonge katika hatua zinazofuata. Naitwa Goodluck, niko na Hilda, tarejea muda si mrefu.